ولي الخلافة صهر أحمد بعده، أعني علي العالم الرباني، زوج البتول أخا الرسول وركنه، ليث الحروب منازل الأقران. سبحان من جعل الخلافة رتبة وبنى الإمامة أيما بنيان، واستخلف الأصحاب.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tuko kwenye darsa ya aqida kupitia kitabu Al-Qasidatu An-Nuniyya للإمام العالم الرباني أبو عبد الله القحطاني الأندلسي رحمه الله تعالى. Wiki iliyopita tulisoma masala yanayofungamana na ukhalifa wa makhalifa wanne na wasifu wao kwa ikhtisari kama alivyoeleza almuallif rahimahullah ta'ala, na ziada kidogo. Tulimsoma al-Khalifa ar-Rashid al-awwal Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kadhalika al-Khalifa الثاني الفاروق عمر ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na baadhi ya kazi kubwa walizozifanya katika vipindi vyao. Pia tukamsoma al-Khalifatu ar-Rashid al-Thalith Dhu an-Nurayn Uthman bin Affan radiyallahu anhu, na sehemu katika manaqibi zake na mambo mema aliyoyafanya. Tukawa tumebakisha sehemu ya khalifa wanne Abu al-Hasanain Ali ibn Abi Talib ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sihruhu radiyallahu anhu. Kwa leo biidhnillah al-karim tutasoma sehemu kidogo inayofungamana na mtu huyu adhim, abqariyun min abaqirati al-islam. Naam, اقرأ أيها القارئ ما تيسر من هذه القصيدة المباركة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولي الخلافة صهر أحمد بعده، أعني علي العالم الرباني، زوج البتول أخا الرسول وركنه، ليث الحروب منازل الأقران. سبحان من جعل الخلافة رتبة وبنى الإمامة أيما بنيان، واستخلف الأصحاب كي لا يدعى من بعد أحمد في النبوة ثاني. أكرم بفاطمة البتول وبعلها، وبمن هما لمحمد سبطان. غصنان أصلهما بروضة أحمد، لله در الأصل والغصنان. أكرم بطلحة والزبير وسعدهم وسعيدهم وبعابد الرحمن، وأبي عبيدة ذي الديانة والتقى، وامدح جماعة بيعة الرضوان. قل خير قول في الصحابة أحمد، وامدح جميع الآل والنسوان. دع ما جرى بين الصحابة في الوغى، بسيوفهم يوم التقى الجمعان.
فقتيلهم منهم وقاتلهم لهم، وكلاهما في الحشر مرحومان.
Hasbuk, barakallahu fik. Baada ya kama tulivyoeleza, baada ya kumsoma Abu Bakr as-Siddiq ambaye jina lake ni Abdullah ibn Uthman ibn Amir ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taym ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib, yani At-Taymi. Tukamsoma Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab al-Adawi, na Uthman ibn Affan al-Umawi. Uthman ni katika Bani Umayya. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu ni katika Bani Umayya, yani ni katika ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Familia ya Umayya bin Abd Shams ibn Abd Manaf na familia ya Hashim ibn Abd Manaf. Hashim na Abd Shams baba mmoja mama mmoja. Familia ya Hashim ndio iliyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na familia ya Abd Shams ndio iliyotoka kina Uthman na kina Muawiya kina Abu Sufyan na watoto wake. Kwa ni kitu kimoja. Sasa Ali bin Abi Talib bila shaka manakibi zake na sifa zake hazijifichi kwa ahli sunnah wal jamaa. Ali bin Abi Talib ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baba yake Ali ambaye ni mzee Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, yani Abu Talib baba yake Ali ni mtoto wa Abdul Muttalib. Baba yake Ali ibn Abi Talib, Ali baba yake anaitwa Abu Talib. Huyu Abu Talib ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa Abu Talib na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib, ni baba mmoja mama mmoja. Yani tofauti kidogo na kama vile alivyo Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni baba mmoja na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofautiana mama. Lakini Abu Talib na Abdullah ni baba mmoja mama mmoja. Abu Talib amemzaa Ali na Abdullah amemzaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelelewa na Abu Talib kama mnavyosoma katika sira, baada ya kufariki babu yake mzee Abdul Muttalib akiwa bado kijana mdogo, mtoto mdogo, akalelewa na ammi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya ihsani na yeye akamlea ibn ammi yake, akamlea Ali ibn Abi Talib mpaka akamwozesha binti yake. Yeye na Ali ibn Abi Talib ni ndugu kwa kuwa ni mtu na ibn ammi yake. Na hii katika Uislamu iko hivi, wewe chukua kaida kwa mujibu wa sheria. Yeyote ambaye wewe na yeye mwaweza kuoana, kama mmoja akiwa ni mwanamke, mmoja akawa ana uwezo wa kumwoa mwenzake, basi hata vile vinavyozalikana baina yenu mwaweza kuvioa au kuviozesha. Si Mtume swalla sallama na Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ana dada yake anaitwa Ummu Hani. Mtume swalla sallama alikuwa na uwezo wa kumwoa Ummu Hani kwa sababu ni binti ya ammi yake, dada yake Ali bin Abi Talib. Kilichozuia asimuoe ilikuwa ni dada yake katika kunyonya, ni ukhtuhu min ar-radha'a, ndio maana hakumuoa. Sawa. Sasa maadamu wao waweza kuoa, Mtume swalla sallam aweza kumuoa mtoto wa Abu Talib yoyote katika hao aliyekuwa wa kike, basi chochote kitakachozalikana katika kutokana na wao aweza kukioa. Ikiwa wao ndugu wa karibu waweza kuoana, je, yule wa mbali? Kwa hiyo ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Ali bin Abi Talib binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Fatima. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ambaye ni Abul Hasan au Abul Hasanain ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ni sihruhu, mkwewe. Ali bin Abi Talib amezaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kwa miaka 10. Yani amezaliwa mwaka wa 30, mwaka wa 30 kabla al-bi'tha. Katika umri Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 30 Ali ndo azaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa utume Ali ana miaka 10. Umeelewa hapo sasa eh? Kwa hiyo baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib kwa takriban miaka 30. Ni mtoto aweza kumzaa. Sawa. Sasa anasema hapa mamake Ali anaitwa Fatima bintu Asad ibn Hashim. Mamake Ali bin Abi Talib na baba yake Ali bin Abi Talib, yani Abu Talib na Fatima binti Asad ni ibn ammi. Umeelewa? Abu Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, Fatima bintu Asad ibn Hashim. Hashim kamzaa Asad, Hashim kamzaa Abd al-Muttalib, Abd al-Muttalib kamzaa Abu Talib, Asad kamzaa Fatima, Fatima amemzaa Ali na Abu Talib kamzaa Ali. Kwa ni wao wenyewe kwa wenyewe. Qurashiyun tazawaja au nakaha qurashiyatan. Na inasemekana kwamba yeye ndo awwalu hashimiyya waladat lihashimiyyin, ndio mwanamke wa kwanza wa kibani Hashim aliyemzaa mtoto kwa kutoka kwa mwanamume wa kibani Hashim, ibn Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na mwanamke huyu alislimu, alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifariki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi katika hizi abiati au tumalizie kidogo tarjama ya Ali. Mzee Abu Talib katika watoto wake alionao mmoja ni Talib, mtoto wake mkubwa anaitwa Talib. Jina lake Abu Talib ndio nani? Nani anamjua? Na Abdul Manaf ndio jina lake. Una hakika? Mzee Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi kiwauliza, kwani Abu Bakari kabla ya Uislamu alikuwa aitwaje? Kwenye jahiliya alikuwa aitwaje? Ukijibu na kupa shilingi 5000 sasa hivi hapa. Sio jina lake. Ile jina baada ya Uislamu. Kwenye Uislamu ndo akaitwa Abdullah na baba yake Abu Quhafa aitwa Uthman. Jina lake alikuwa akiitwa Abdul Kaaba. Abu Bakari jina lake likaitwa Abdul Kaabati. Sawa. Sasa Abu Talib jina lake lilikuwa aitwa nani? Hii bure sasa haina pesa. Mtaniambia basi, mtaangalia afu mtaniambia. Lakini katika watoto wake, mtoto wake wa kwanza akiitwa Talib. Ndio maana akaitwa Abu Talib. Na wa pili ni Aqil. Aqil babake Muslim, Aqil bin Abi Talib. Watatu Jaafar, Jaafar at-Tayyar ambaye alikuja mpaka Ethiopia katika hijra ya kwanza na hijra ya pili, akakaa sana kule Ethiopia mpaka watu washahama Madina mwaka wa 7, Jaafar ndo anarudi Madina, akakaa sana Ethiopia. Na alikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale watu wanne walikuwa wakifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wapo alikuwa ni Jaafar. Amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia na maumbile. Akampaka akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashbahta khulqi wa khalqi, wewe umefanana na tabia zangu na maumbile yangu. Jaafar mtoto wa Abu Talib. Kadhalika hawa ndio walikuwa wakubwa kuliko Ali, wamepishana sana. Alafu alikuwa na dada zake wawili, Ummu Hani na Jumana. Watoto wote hawa walikuwa kutokana na Fatima bint Asad.
Ali radhiyallahu ta'ala anhu katika manaqibi zake ni mmoja katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, bali ni katika wale masahaba 6 watu wa shura, na ndi katika watu waliotawalia kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkafini wakati alipofariki sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema hapa wali al-khilafata sihru Ahmada ba'dahu, aliutawalia ukhalifa baada yake Umar mkwe wa Mtume Muhammad. Ahmad anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wali al-khilafata, naam, alitawalia ukhalifa sihru Ahmada mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'dahu, baada ya Uthmani. Baada ya Uthmani akaja Ali bin Abi Talib, akasema a'ni Aliya, ninamkusudia Ali. Huyo sihru nabii sallallahu alaihi wasallam, sihru Ahmad, ninamkusudia hapa ni Ali al-alima ar-rabbani, Ali ambaye ni mwana wa chuoni tena mwenye kumuogopa Allah, au mwana wa chuoni mlezi, alladhi yurabbi an-nasa min sighari al-ilmi ila kibarihi, ar-rabbani, cha Mungu, mlezi mwenye kuwalea watu kutoka kwenye elimu za chini kabisa mpaka kwenye elimu za juu. Kwa yeye ndo alitawalia ukhalifa baada ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Tulieleza kwamba utaratibu alioweka Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwanza aliweka jambo shura kwamba mimi kila nikitazama kutokana na majeraha nilionayo baada ya kushambuliwa Umar sitapona, kwa naomba mkae watu sita, fulani na fulani na fulani na fulani, akawataja, nyinyi mzungumze mumchague khalifa. Huyu mtoto wangu Abdullah huyu aingie katika shura, lakini asichaguliwe wala yasichague. Wakakusanyika wakamchagua Uthman. Uthman radhiyallahu ta'ala anhu hakupata wasaa wa kuandaa hili kwa sababu alivamiwa na makundi la waasi wakamuua Uthman. Baada ya kuzingira nyumba yake kwa muda kadhaa wa siku kadhaa, akauawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu madhluman, kama alivyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia abshiruhu biljanna ba'da balwa tusibuhu, mbashirie pepo baada ya mtihani utakaompata. Kwa hiyo akauawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Na baada ya hapo sasa watu wote wakawa wameafikiana jambo lao kwamba anayefuata hapa ni Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo watu wazima, masahaba wakubwa wakamfuata Ali bin Abi Talib kwamba sasa ni wakati wako wa kulitawalia jambo la Waislamu. Ali mara hataki, mara hivi, basi wakamrai, akakubali, akalitawalia jambo hili Ali bin Abi Talib, zawja al-Batul, mume wa Fatima. Al-Batul min an-nisa al-adhra, ni yule mwanamwari al-munqati' min al-azwaj, au al-batul kana min at-tabattul, mtawa, mtu ambaye amejikata na ibada. Al-inqita' an ad-dunya ila Allah ni tabtil, nyenyekevu pia, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watabattal ilayhi tabtila. Kwa al-batul, baadhi ya wanawazuoni wamelitumia jina hili al-batul, ambaye ni laqabu hiyo ya Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakamuita kwa jina Az-Zahra, kama al-Imamu Ibn Hibban amuita Fatima Az-Zahra. Kadhalika al-Imamu al-Ajurri kwenye kitabu chake Ash-Sharia pia amemuita kwa jina la Az-Zahra. Az-Zahra katika lugha maana yake ni al-bayda. Az-Zahra yani al-bayda, mweupe au cheupe. Na alikuwa Fatima akifanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake. Na imekuja katika sira, tumesoma sisi katika wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesoma azhara al-lawn, sio? Mnakumbuka kwenye shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam tumesoma Pale mwisho mwisho kwenye kitabu Nurul Yaqin, katika sifa au wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana azhara al-lawn, na rangi iliyotakata, rangi nyeupe kabisa. Kwa hiyo wanasema az-Zahra, kadhalika inasema al-Batul, lakini sasa hivi imekuwa wasfu az-Zahra umeshikwa zaidi na ar-Rafidha. Zahra, az-Zahra, az-Zahra na hilo. Kwa hiyo zauja al-Batul, yeye Ali yani ni mume wa al-Batul Fatima, akhar Rasul, Ali ambaye ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ruknahu, na ndio nguzo yake, yani mategemeo yake, wa ruknahu, na ni nguzo yake, laitha alhurub, simba wa vita. Alikuwa ni simba kweli katika vita, kijana wa Kikureishi hodari makini kabisa katika mambo ya vita, humshindi kirahisi. Na hii ni katika sifa moja katika wasifu wao mkubwa wa Makuraishi. Walikuwa ni mashujaa, hawaogopi. Sio waogopi tu, wana nguvu. Iko hadithi nataka niwaulize, nani anaikumbuka? Je, Mkuraishi mmoja ni sawa sawa na mwingine asiye Mkuraishi? Sawa sawa watu wangapi katika akili? Makuraishi wale wa kikweli kweli wenyewe. Nani ajue? Nishai kusema hapa mimi zaidi ya mara moja. Mkuraishi mmoja alingana na watu wangapi? Na tafuteni hapo ndio mtaniambia. Lakini katika ushujaa ni watu wanafahamika. Wakiingia katika mapambano ni simba wao. Hum nabtu ruba. Sawa. Ala dhuhuri alkhayl, eh? Aliposemaje? Amesemaje? Nani ajua? Kannahum fi dhuhuri alkhayl nabtu ruba min shiddati alhazm la min shiddati alhuzm. Kaannahum fi dhuhuri alkhayl nabtu ruba. Masahaba lakini hao. Kwa hiyo anasema laitha alhurubi, ni simba wa vita yeye Ali, munazil alaqrani, ni mwenye kushuka na wale mahirimu, mwenye kupambana nao. Alaqran, alaqrani ni wale mahirimu. Hirimu ni ile mtu analingana na wewe katika umri, katika baadhi ya maathir, ndio ambao huyu ni hirimu wako wewe. Hirimu ni mtu unayelingana naye, unasema mtu anayefanana na wewe katika umri, fi sinni watabaqa, na ambao ni hirimu wako. Alikuwa ni mwenye kushindana na watu wa namna hiyo. Subhana man ja'ala al-khilafata rutbatan, ninamtakasa kumtakasa yule ambaye ameufanya ukhalifa uko kwa ngazi, kwa daraja. Amekuja huyu, akaja huyu, akaja huyu. Subhana man ja'ala al-khilafa rutbatan, subhana man ja'ala al-khilafata rutbatan, ninamtakasa kumtakasa yule ambaye ameufanya ukhalifa kuwa ni kwa daraja. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia hivyo. Wabana al-imamata ayyama bunyani, na akaujenga ule uongozi kwa jengo lililokuwa imara kabisa. Hiyo ni tafsiri ya kijumla katika ayyama bunyani, kwa sababu kama kuna kustaajabu ndani yake, kwa jengo lililo imara kabisa. Hebu angalia, ameingia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika umri wa miaka 63, ndani ya miaka 23 aliyokuwa akiongoza Waislamu, miaka 13 akiwa yuko Makka, 10 akiwa yuko Madina. Ndio hivyo eh? Kwani alihamia Makka mwaka wangapi? Miaka 13 amekaa Makka. Sawa. Na miaka mingine 10 akakaa Madina. Akafariki akiwa na umri wa miaka 63. Akaja akashika nafasi yake sahibuhu sallallahu alaihi wasallam ambaye ni As-Siddiq Abu Bakar, akakaa miaka miwili na miezi kadhaa.
Akiwa na miaka 63 akafariki. Akashika sahibi wake mwingine ambaye ni Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, akatawala kwa muda wa miaka 10. Miaka 10 ambayo haijapatikana mfano mpaka leo hii katika kuimarisha na kuasisi na kujenga daula ya Kiislamu iliyo mfano wa kuigwa, ambayo inaweza kupigwa mfano kihistoria, haijawahi kutokea tangu ulimwengu umeumbwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale aliyofanya Umar radhiallahu ta'ala anhu. Naye alipofika miaka 63 akafariki, akaondoka. Uthman radhiallahu ta'ala anhu aliingia pale akakaa miaka 12, lakini alifika miaka 80 na alipokuja Ali bin Abi Talib akashika kwa miaka 4, kwa sababu Uthman aliuawa mwaka 36 Hijiria. Alipoingia Ali bin Abi Talib akakaa miaka 4, naye akauawa akiwa na umri wa miaka 63. 63 63 63 63 hivyo. Ila Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Na ukiangalia alipotoka huyu akaja akafanya huyu, alifuatia akaja akafanya kazi hii, na ilikuwa ina maana kwa wakati huo, ilitakiwa iwe hivyo. Alipotoka huyu akaja huyu akafanya hivi na huyu, wakapokezana kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya ule ukhalifa umekuja kwa rutbatan tena wa bana al-imamata ayyama bunyan, kwa jengo lililokuwa imara kabisa. Wastakhlafa al-ashaba kay la yad'i min ba'di Ahmad fi an-nubuwati thani, na akawafanya makhalifa masahaba ili asije akadai baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudai katika utume mtu mwingine. Masahaba wakawa ndio makhalifa.